Siku ya Ijumaa ambayo ninaamini ya kwamba halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali ni Ijumaa ambayo itakuwa ni ya baraka. Je, asubuhi ya leo umejitamkia baraka? Asubuhi ya leo umejiita jina gani wakati ambapo umeweza na kuamka? Jitamkie baraka. Ona ukiwa mshindi. Jitafutie jina ujiite, hata kama ni mshindi. Amini ya kwamba wewe ni mshindi, utashinda. Sijui unaweza kuwa umeamka ukiwa unasema ya kwamba nitatoka naenda kutafuta kazi. Wengine kuna mahali nimeweza na kuambiwa ya kwamba niende nipeleke barua hizi na zile. Je, mwanzo unatumainia yule ambaye unampelekea ama unamtumainia Mwenyezi Mungu? Omba Mwenyezi Mungu yani afanye jambo hata kabla yako kufika katika ile ofisi, kufika katika yale maeneo. Ulikuwa unaamka unasema ya kwamba ninaenda kufungua biashara yangu, yani ninaenda kufungua duka yangu, duka langu. Je, katika haya maeneo yako unajua kuna watu ambao wametoa kafara ili wakaweze kuona ya kwamba ukifunga hiyo duka yako, wakaweze kuona ya kwamba umeshindwa, wakaweze kuona ya kwamba familia yako imeshindwa. Wengine wameenda mbali hata ni kwa sababu ya watoto wako. Wanaona ya kwamba maybe watoto wako wameendelea tu, wameendelea tu. Wanaona, wanasema ya kwamba hawezi hata pita mahala pale, hata yani hata vuka. Lakini tangazia shetani ya kwamba na adui ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa, watoto wako ni wabarikiwa, wamebarikiwa. Na Mwenyezi Mungu utaweza na kuona ya kwamba anaendelea na kutenda katika familia yako, kama utaendelea na kusimama imara, kama utaendelea na kumtumainia yeye mwenyewe. Usijichanganye, mtumainie yeye mwenyewe na ujipeane katika kazi yako na hakika yake, na hakika utaweza na kuona ya kwamba anatenda. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweza na kuendelea na kuongezewa nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi wake yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutuletea hilo neno ambalo naamini ya kwamba litakuwa ni la baraka. Pasa, karibu sana ili ukaweze na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu.
Asante mtazamaji wangu kwa kuendelea kukaa nasi. Asubuhi ya leo tutaliangalia neno la Mungu, hicho hicho kitabu cha Joshua sura ya 11 mstari huo wa 23 pale mwisho wake. Biblia inasema hivi: kisha inji ikatulia isiwe na vita tena. Kisha inji ikatulia isiwe na vita tena. Tuombe. Asante Mungu wetu, kwa maana umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu, umeendelea kutusaidia kupitia neno lako. Tunakuomba ili unene nasi asubuhi ya leo, ili Mungu siku yote tukapokee baraka zako kupitia neno lako. Tembea nasi katika kila jambo, neema yako itutoshe kupitia ile neno. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, tunaona tunapoendelea kujifunza hili neno la Mungu, kama vile tuliona ya kwamba tukifanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, ataweza kutusaidia kushinda ule uchungu wa kudanganywa. Tunaona pia vile tunaendelea na kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuweze kuyafanya, tunapata amani. Joshua akiwa kiongozi, aliwaongoza wana wa Israeli, akatembea na wao safari. Tuliona safari ya kwanza ilikuwa ya kuvuka mto Jorodani. Akaendelea, wakafurahia hilo jambo. Na tunaona ya kwamba waliweza pia kuchukua ule mji wa Jericho kwa vishindo na hata kwa nguvu za Mungu wakaweza kupata ushindi. Maana ule mji wa Jericho tuliona ulikuwa mji ambao Ulikuwa ni mji mkuu na ndio ulikuwa kila kitu katika hiyo nchi ya ahadi. Na tunaona ya kwamba katika hayo mapito pia tuliona waliweza kupitia mambo mengine ambayo yaliweza kuwapatia changamoto. Hivyo tunaona baada ya haya yote Joshua na wana wa Israeli wanapata ushindi na wanapata amani. Sijui unaposikia amani katika moyo wako unafikiria amani ni nini? Amani ni ule utulivu ambao tunaupata baada ya kupitia jambo fulani, ama maishani mwetu, ama vile tunaendelea siku kuenda ile ingine, tunakuwa na utulivu. Na tunaona ya kwamba tukitazama kwa mtazamo wa huu ulimwengu, si rahisi kupata amani, maana ulimwengu umejaa shida, changamoto na mambo ambayo kila siku yanatuumiza, yanatukosesha amani. Na ndio tunaona ya kwamba hapa tukianza kuiangalia mambo kwa mtazamo wa kesho, mambo yangu yatakuwa sawa, hapo tunaanza kupata ile hali ya kupata amani katika mioyo yetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao unatukera, unatutia aibu, unatuzunguza na mambo mengi. Tunazunguka hapa na pale, tunalemewa na mambo. Kama vile unaweza kuwa wewe mwenyewe unapitia jambo hapo katika familia yako, wengine wanakosa karo, wengine hata watoto wanawalilia njaa, wengine wanapitia mambo magumu pale kazini. Kuna vishawishi ambavyo hata unajisikia ya kwamba unaweza jiuzulu ile kazi, na unasikia ya kwamba everything is gone, yani kila kitu kimeenda, kimekutowekea, uko tu upweke, hauna amani. Katika hilo jambo ndio tunaona ya kwamba Joshua alifika mahali akaweza kuona amani. Biblia imesema kisha nchi ikatulia, kisha nchi ikatulia, isiwe na vita tena. Nchi ikaweza kutulia na hawakuweza kupata vita tena. Hivyo ni kumaanisha utulivu, ile amani ikapatikana. Tunaona ya kwamba amani sisi kama Wakristo ambayo tutaipata ni kupitia kwa Yesu tu. Maana Yesu Kristo ndiye Joshua wa siku ya leo. Kama vile Joshua alikuwa mkombozi wa wana wa Israeli, hivyo hivyo hata kwetu sisi wenyewe Joshua wetu ni Yesu ambaye aliangikwa msalabani ni kwa ajili yetu. Na tunaona ya kwamba kama vile Yoshua alivyoongoza wana wa Israeli wakapata ule ushindi wa kupata amani, wakapata amani kwa njia ambayo Mungu mwenyewe angependa waweze kuipata. Ni vizuri ukubali wewe ukiwa na Yesu, hii amani utaipata, na pia utapata pumziko katika moyo wako. Ni maombi yangu ya kwamba tumwangalie Yesu, tumtazame Yesu ambaye ni amani yetu. Yeye mwenyewe ni amani yetu. Yeye mwenyewe ni tumaini ambalo tuko nalo ulimwenguni siku hizi. Hakuna tumaini lingine ambalo limebaki. Maana tukitafuta amani kwa watu ambao tunakaa na wao, hatutapata utulivu wa mioyo yetu. Hivyo ni kuomba ya kwamba Mungu, amani ya Mungu ikaweze kukupatia pumziko siku ya leo, ukaweze kupata mahali pa kutulia, kwa maana umepata ile amani ya Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu asubuhi ya leo, amani ya Mungu ikakupatie kicheko cha furaha, kwa maana nchi ile ya ahadi imeweza kutulia. Wana wa Israeli wamepata utulivu. Nchi ile imeacha vita, mambo ambayo yanakusunguka, yanakusumbua katika akili yako, yanasumbua moyo wako, yanasumbua mazingira ambayo uko ndani yake. Mungu akupe amani yake asubuhi ya leo ili uweze kuwa na kicheko. Na jambo lile lingine ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupatie amani ambayo itakusaidia kuona kesho yako itakuwa ya ushindi. Maana ukiamini ya kwamba mimi nitapata amani kupitia Yesu Kristo aliyekufa msalabani ni kwa ajili yangu, kama vile wana wa Israeli walivyopata amani, nchi ikapata kutulia, na wewe pia ukimwamini huyu Yesu atatenda hivyo kwako.
Ni maombi yangu ya kwamba haya mambo matatu yaambatane nawe siku ya leo. Jipe amani, kwa maana utaipata kupitia tu kuyafanya mambo kwa njia na kwa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe angependa uyafanye. Amani wakati mwingine inatuondokea kwa sababu sisi tunataka kuyafanya mambo vile tunaona na vile tunataka. Ni maombi yangu ukubali kufuata njia ya Mungu. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Asante Mungu wetu ni kwa ajili ya neno lako. Neno ambalo linatutia nguvu, linatusaidia, ni msaada wetu wa karibu. Ni kweli kupitia mwanao Yesu Kristo tunapata amani. Kama vile Yoshua alivyoongoza wana wa Israeli, nchi ikapata utulivu, ikaweza kuwa sio nchi ya vita tena. Tunaishi ulimwengu ambao umetuzunguka na mambo mengi ambaye yanatutia uoga, ambaye yanatupiga vita za kila aina. Tunakuomba amani yako Mungu itawale mioyo yetu, ili ikatupatie ule ujasiri, ikatupatie Mungu wetu uwezo wa kuelewa ya kwamba siku moja kila jambo litapita. Wacha amani yako Mungu wetu itutawale siku yote, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, tumeweza na kuona ya kwamba kweli kabisa tukiendelea na kufanya na kutenda kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu katika yale mambo ambayo huwa tunapatana nayo katika huu ulimwengu, kama ni changamoto, kama ni shida za aina mbalimbali, hata wengine tunafika mahali, yani wale ambao ulikuwa unawaona kama marafiki zako ndio wanakuumiza kiroho. Wengine wamekuwa ndio adui na ulikuwa unawaona kama marafiki, wakati ambapo dunia inakugeukia. Kama huwa unafanya kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, hayo yote utayaona tu ni kama tu ni ya kawaida na yatapita. Utayaona kama mapito na yatapita. Utaomba Mwenyezi Mungu na ataweza na kukusikia na kuendelea na kukuongezea nguvu. Nguvu ni za nini? Za kupambana na hiyo hali ambayo unaipitia. Tumefundishwa na tukaona ya kwamba kwa wakati huu Yesu Kristo ndiye Joshua kwetu. Yesu Kristo yuko tayari kabisa kutusikiliza, kusikiza hiyo sauti yako, kukutendea na kukuyanjibu yale ambayo unaomba mbele zake. Yaani Yesu Kristo tukiendelea na kumtumainia, tutaweza na kupata pumziko, tutaweza na kupata yani furaha isiyo ya kawaida, tutaweza na kupata mahali ambapo yani tukifika tunahisi tu baraka za Mwenyezi Mungu. Na hata pia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, tutaweza na kuendelea na kuhisi tu baraka zake, fundisho zake. Wakati ambapo tunafika mahali tunaona ya kwamba ni kama tunaenda, yani tunaenda kando na maagizo ya Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu anatusaidia kufikiria tena na kurudi tena katika njia za Mwenyezi Mungu na kuendelea na kufuata maagizo yake. Ni siku ambayo ndugu zetu wao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awaonee mema yake. Na kwako mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu atangulie hatua zako. Bye bye.